Na Geita ndio mkoa mzalishaji namba moja na mchangiaji mkubwa namba moja hapa Tanzania. Sasa mkoa namba moja mnakuwa wa mwisho kwenye uchaguzi. Athari zake ni nini? Shirikisho ni shirikishi, ni sawa na CCM. Nafikiri wewe unajua CCM inavyofanya uchaguzi wake hapa mkoa wa Geita, kata fulani ikipata mgogoro sijui inaenda mahakamani, wanaachana nayo kwanza, mambo yanaendelea. Sasa Geita msipofanya uchaguzi, ujue hamtapata uwakilishi kitaifa, mtaendelea kuwa ni viongozi wa mkoa tu, kwa sababu wale wataendelea, mikoa mingine itaendelea, na nyie mtakuwa sio sehemu ya shirikisho, na hata mkiwa sehemu ya shirikisho mtakuwa hamna viongozi waliowakilisha kitaifa. Kesho kutwa tunaenda kufanya uchaguzi Dodoma, wapi? Tanga, tarehe 10 mwezi wa 10, siku 20 kuanzia leo, na mwisho wa uchaguzi ni tarehe 25, siku 5 au 4 kuanzia leo. Nyie mpaka sasa hamjafanya uchaguzi na hakuna information yoyote ile ambayo inaonyesha kwamba uchaguzi ni lini, na Geita ndio mzalishaji mkubwa. Kweli nakiri, na mimi na taarifa mwenyekiti wetu anaumwa, tumpe pole sana, lakini nimejaribu kumpigia sikumpata mara nyingi. Kwa hiyo ambacho nadhani lazima kifanyike ni uchaguzi, yaani lazima uchaguzi, lakini waangalizi wa uchaguzi ni serikali. Tumeshapeleka dokezo na tulikubaliana kwenye vikao vikubwa vya kitaifa ambao vinashirikisha wenyeviti wote, na nafikiri mwakilishi kutoka Geita ulikuwepo, halmashauri kuu ya FEMATA taifa. Tukatoa masharti mawili tu, masharti mawili tu kwamba anayetakiwa kuchaguliwa kwa sasa, kwanza, sasa tulifuatilia hizi katiba na hazikuwa active. Hata hapa ukitafuta wale wanachama walioko active hawapo, bila kuangalia katiba. Masharti mawili tu, nafikiri Rogers ulikuwepo na nyinyi mmefanya hivyo. Sasa RMO una mwongozo na maelekezo yangu na maombi yangu serikalini, uchaguzi wa Geita ufanyike walau kuanzia Jumatatu na Jumanne, yaani Jumatatu na Jumanne inayokuja. Na namna ya kufanya uchaguzi ni kuita wenye leseni wanaohitaji kuchaguliwa walioko hapa, muingie kwenye ukumbi, mpate wenye viti wanaowakilisha kitaifa, mpate wenye viti wanaowakilisha kimkoa. Na ili ujue kwamba hiyo vyeo ni vingi. Kwa mfano sisi pale Singida vyeo vilivyochaguliwa ni vyeo 90 katika kila mkoa, 90. Sasa kama ni vyeo 90, mtu mnaogopa nini? Lakini tuseme ukweli ni kwamba wakati fulani kama uliongoza vizuri unaogopa nini? Kwa sababu kama mwenyekiti anaumwa, katibu yupo, makamu yupo, viongozi wa wilaya mpo, serikali mpo. Haiwezekani, ili kundi ni kubwa. Na sasa hivi mjue kila mtu anataka kuingia kwenye sekta ya madini na kila mtu anataka kuingia FEMATA kwa sababu FEMATA imekuwa ni nzuri. Na uzuri wake kwa sababu inasema serikali inasikia, viongozi wa kitaifa wanakuja, tunashindwa nini? Sasa mimi niwaombe wana Geita, madiwani mpo hapa, Mheshimiwa diwani uko hapa, CCM mpo. Hii ni ilani ya CCM inatekelezeka. Sasa kama mnataka Geita tuseme kwamba mfanyi vizuri, CCM mpo. Kwa hiyo niwaombe wana CCM pamoja na RMO msimamie huu uchaguzi wa wachimbaji. Tena uwakilishi uwe ni mzuri wa kila wilaya. Wilaya ya Mbogwe, Chato, kila tupate viongozi. Na wanaohitaji kuchaguliwa wenye sifa ni wale wanaochimba, sio lialia tu na wale wanaoingilia migogoro. Sababu sasa hivi kuna syndicate sana hapa kwenye sekta ya madini. Kuna watu wengine hawachimbi. Wao kazi yao ni kuchukua migogoro na kuwa broker wa migogoro. Badala ya kuwa broker wa madini, anakuwa ni broker wa mgogoro, anabeba mgogoro kupeleka Dodoma. Sasa msiwalete hao. Lakini kingine, kuna watu wengine wanadhani humu kuna pesa. Kawaambieni kwamba hivi vyama ni kwenda kujitolea. Na mnajitolea kwa sababu gani? Kuna mwandishi mmoja aliwahi kuniuliza, mimi na wewe unalipwa nini? Nikamwambia cha kwanza natetea mgodi wangu.
Sababu mimi nachimba. Kwa hiyo nikiwa nazungumza najenga hoja, naangalia hivi hii sheria ikinipiga, itanipiga mimi na jamaa zangu. Na ndio maana tunataka kwamba kiongozi awe ni mchimbaji ili atetee haki yake, lakini baadaye atetee haki za wachimbaji wenzake. Kwa hiyo kachagueni viongozi wenye spirit na ari. Yaani msichague tu kiongozi kwa sababu umesikia ni nzuri hivyo kuna hela. Mwambieni kabla hajachaguliwa. Hapa ni kujitolea kwenda Tanga kwa gharama yako. Maelekezo hayo RMO nafikiri una maelekezo hapa ya serikali. Kwa hiyo haya nadhani yatafanya kazi. Niwaombe tu tutakayokuwa na ninyi hapa tuweze kuhakikisha kwamba uchaguzi unatokea na tunashiriki kwenye uchaguzi huo tarehe.
Pendeza zaidi kwa leo ni vizuri ukatupa mwongozo wa uchaguzi. Sasa hivi uchaguzi mikoa mingine inafanyika, hapa kwetu hatujapata wapi tunaanza kujipanga, nani akaombe nini, nani achaguliwe na nani, lini tunafanya hivi vitu, na mara baada ya hapo tuweze kushirikiana na ofisi na maafisa madini wetu. Uwepo wao hao ukilinganisha sasa yote ni serikali, halmashauri na watu wa madini. Madini huku hakuna kelele, kelele nyingi huwa ziko halmashauri, kwa sababu kodi zingine kweli waheshimiwa madiwani wako hapa huwa wanazitengeneza pasipo kufuata mifumo mizuri. Hayo bado yana michakato yake, tuna namna ya kuipitisha iweze kuzisolve. Wakati bado tunayasubiri yafanikiwe hayo, hili la leo ni vyema umefika mkoani kwetu ukatupa lini tunafanya uchaguzi, nani aombe nini, nani asimame wapi, kila mtu akapambanie huko. Nimeona kwenye grupu uchaguzi wa FEMATA unakwenda kufanyika Dodoma mwezi wa 10. Maanake wajumbe wa mkoa wangu bado hawajapatikana. Ni vyema ufanyike uchaguzi, wapatikane wajumbe wa kwenda kutuwakilisha huko. Serikali haizungumzi na mchimbaji mmoja mmoja, wachimbaji tuko wengi sana, inazungumza na ngazi zetu.
Amekuwa ni mdhaifu. Katibu leo alikuwa na mambo yake, lakini pamoja na kuugua, kwa sababu kila chama kinazo katiba yake, na sisi kama katiba yetu ya mkoa sasa hivi ni wakati wa uchaguzi. Kwa hiyo pamoja na kuugua, tutafikia hatua mambo mengine lazima yaendelee kwa ajili tukimbizane na muda. Kwa hiyo nafikiri yeye taarifa ya ujio wako anaifahamu, katibu na yeye jana nijaribu kuwasiliana naye wanafahamu. Kwa hiyo kikubwa ni kusikiliza kile utakachokielekeza ili sisi tuweze kukifuata na kukizingatia, kwa sababu huenda tukawa tuko nje ya muda, kwa sababu wengine kweli tunaona wanachagua, na ilitakiwa hata kwenye wilaya zetu basi tuwe tumeshaanza uchaguzi ili tupate wajumbe wale wanaotoka kwenye wilaya zetu ili waje waweze kuja kuchagua mkoani. Sasa hata kwenye wilaya kule bado. Sasa ningeomba unaweza kuwasiliana ukatoa maelekezo yako, wasiliana na mheshimiwa mwenyekiti wetu, mambo mengine yaendelee, kwa sababu huwezi kujua ugonjwa mtu anapona lini, na kuna vitu vingine mnaweza mkasubiri, lakini uchaguzi hautusubiri kwa sababu tayari kalenda ya uchaguzi mkuu wa kitaifa umeshapangwa. Kwa hiyo tungeomba walau tupate mwongozo kutoka FEMATA, alafu na sisi tuone tunavyoweza tukajipanga ili mambo mengine yaendelee, tusionekane kama Geita tuko nje ya muda na tunakuwa tunapingana na watu wengine, kwa sababu wengi hawajui tulipotoka. Sasa hivi FEMATA imekuwa ni nzuri kwa sababu tunaonekana, tunapambana. Kwa hiyo tunatamani FEMATA iwe ya watu wote, FEMATA isiwe ya baadhi ya.